Sadakta, dakika 2 zimesalia zitimu saa 10 majira ya alasiri saa za Afrika Mashariki. Natumai mzima wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Yapo mengi tuliyokuandalia. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti atakuwa na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukianza, tuanze na taarifa kuu ambayo imetufikia sasa hivi ambapo maafisa wa polisi wamenaswa kwenye kamera wakimpiga risasi na kumuua kikatili jamaa anayedaiwa kuwa mchuuzi katikati mwa jiji la Nairobi. Inadaiwa kuwa jamaa huyo anayeonekana kwenye kamera akiwa amesimama pembezoni mwa barabara alikuwa akiuza barakoa wakati ambapo maafisa hao walimvamia na kumfyatulia risasi kadhaa na kumuua. Yamejiri hayo huku maandamano ya kushinikiza kujiuzulu kwa naibu inspekta jenerali Eliud Lagat yakiendelea jijini Nairobi. Watu kadhaa wamejeruhiwa na pikipiki kuteketezwa. Sasa tuungane na mwanahabari Jeff Kirui ambaye amekita kambi katikati ya jiji na atueleze yanayojiri kwa sasa. Jeff.
Naam, asante sana Hadia. Hali si hali katikati mwa jiji la Nairobi hivi sasa. Tuko barabara ya Kenyatta katikati mwa jiji ambapo vijana bado wamekita kambi hapo, wanaandamana, wanashinikiza kwamba ni sharti naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiondoe ama ajiuzulu, si kujiondoa tu afisini. Na hali imechochewa na hali kwamba kuna mmoja wa waandamanaji ambaye alipigwa risasi nje ya jengo ama jumba la Imenti, na hali hiyo imezua mtafaruku zaidi haswa katikati mwa jiji la Nairobi ambapo maandamano sasa yanaendelea kuchacha. Kumbuka kwamba awali maafisa wa polisi walikuwa wanajaribu kuwazuilia waandamanaji wasijipenyeze hadi upande wa juu wa jiji, na hivi sasa inaonekana kwamba wengi wamejipenyeza hadi barabara ya Kenyatta Avenue kutoka barabara ya Tom Mboya wamevuka kufika barabara ya Moi Avenue. Hivi sasa wamefika katika barabara ya Kenyatta na wamekita kambi hapa. Polisi wamekuwa na kibarua kigumu sana kuwatawanya, manake wanaendelea na msukumo wao, na msukumo wao ni kwamba ukiangalia hapo wanasema polisi wanatumia risasi kuwatawanya, na hiyo ndiyo hali ambayo imewachochea zaidi, ikizingatiwa kwamba kuna mmoja ambaye amepigwa risasi. Ila awali kulikuwa na makabiliano kati ya makundi mawili. Kulikuwa na kundi moja ambalo lilikuwa linalenga kuwatawanya waandamanaji ambao walifika hapa mapema asubuhi kushinikiza uwajibikaji kufuatia mauaji ya Albert Ojwang kunradhi, na hivi sasa wanasema kwamba kuna baadhi ya wakuu serikalini ambao wamewalipa vijana kusambaratisha maandamano haya, na wanasema kwamba ni sharti pia wawajibike. Na ilivyo sasa, kuna wale ambao wanahoji kwamba ni pia Inspector General wa polisi Douglas Kanja anafaa kuwajibika na kuwajibikia ukatili wa polisi ambao umeshuhudiwa haswa kwenye maandamano haya. Ukiangalia pale chini kuna baadhi ya makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Waandamanaji wanarushia mawe polisi, wanawapiga kwa mawe, na pia polisi upande wa chini wanajaribu kutupa vitoza machozi ili kuwatamanya, lakini kama unavyoona ni kwamba ni kama wao hawatikiziki kamwe. Sasa imekuwa tu ni makabiliano, nipe nikupe, mchezo wa paka na panya. Na ilivyo sasa, polisi wanatumia vitoza machozi kuwatawanya vijana, na hapa ni katika barabara ya Kimathi ambapo polisi wanaendelea kutupa vitoza machozi na makabiliano
Asante Jeff, asante Jeff Kirui.
yanaendelea.
Na kama ulivyoona mtazamaji, makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi yanaendelea katikati ya jiji la Nairobi. Mwenzangu Jeff Kirui atakuwa anatujuza zaidi kwenye taarifa zetu za baadaye. Amejaribu kadri anavyoweza kutueleza yanayojiri, lakini bila shaka kama unavyoona vitoza machozi vimeanikiza katika eneo hilo na kukatiza mawasiliano kati yetu na Jeff. Lakini tutakuwa bila shaka tunayapata yanayojiri pale, na kwenye taarifa zetu za baadaye tutakuwa tunakujuza kindakindaki. Tukiachana na hayo, mauaji ya mwalimu Albert Ojwang yanaendelea kuvutia hisia kutoka kwa viongozi na Wakenya mbalimbali.